Kwa wale wanaojua kuogelea, kuweni makini sana. Narudia tena, kwa wale ambao wanaojua kuogelea, kuweni makini sana. Mimi juzi nilielekea maeneo ya Mji Mwema, tulikuwa tuko watu kama watano hivi, niko na washikaji zangu, ni tumeenda kuogelea kipindi hiki cha Ramadhani. Kufika kule sasa, washikaji nini, sinajua tena wanabadilisha badilisha nguo. Sasa kuna mwanetu mmoja akasema, "Mimi bwana, mimi sijisikii kuoga. Umeona kaa vipi, mimi nguo nitawaangalizia." Tukamwambia basi poa, we tulindie nguo hapa, maana sinajua mazingira hapa sio mazuri sana. Fresh fresh. Washikaji nini wakawa wameenda kuogelea baadhi pale, umeona mimi ndio nikawa najiandaa pale. Sasa kabla sijaenda baharini nikaanza kusikia kwamba kuna madada fulani wanapiga kelele, jamani, mtu anakufa yule yule, jamani anazama yule. Makelele. Sasa mwanangu ndo yule mshikaji ambaye alikuwa ameshika zile nguo ananiambiaje, oya oya, mshikaji anazama yule kule yule. Kuangalia hivi mshikaji kweli anazama. Ikabidi sasa mimi nitoke sasa pale, hata sijabadilisha nguo vizuri wala nini, nikamwambia tu mshikaji wangu shikie simu faster. Nikaruka chapu, umeona kuruka chapu nini, nikamfuata yule mshikaji. Kumfuata nikamfuata, alikopo maji mengi kidogo. Umeona sio maji mengi sana, lakini maji ambayo ukizama mtu unapotea kabisa. Umeona mimi mwenyewe sijajua hata kitu ambacho kilichompeleka kule ni nini. Mimi naona mikelele. Kweli chapu nikaenda pale pap. Sasa nimeogelea, nimemfuata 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 nimemfuata. Nimefika pale yule mshikaji sasa kuniona mimi nasogea, si akanirukia mwanangu shingoni. Kanirukia shingoni, afu sasa ile kunirukia kwake kwenyewe, yani kanifanya sasa kama ngazi. Yani kwamba yeye awe juu, mimi niwe chini, yani kanikaba kabisa. Sasa yeye kweli akafanikiwa, yeye akawa juu, mimi nikawa chini, maana kama kanizamisha sasa, mimi nikawa niko chini. Nikaanza kujifikiria, hii inakuwaje hapa sasa? Nikasema hapa nikileta mapepe hapa mimi huyu ananiua au nikileta mapepe, hebu subiri kwanza. Sasa nilichokifanya mimi sasa, mimi nikazama sasa. Umeona kuzama sasa, naye akanifuata sasa. Yaani lazima anifuate kwa sababu sikanikaba hivi. Na maana nilivyozama naye akawa amezama. Kweli tukaenda hadi chini sasa. Kufika chini mimi nikatulia, nikatulia. Yule uzalendo umemshinda kwa sababu kwanza kipindi ambapo mimi nimezama kulingana na uwezo wangu mimi wa kuzamia na kwake ni tofauti. Umeona, afu yeye mwenyewe vile vile hakujiandaa vizuri, tofauti alivyonirukia nikawa mimi tayari kwenye mazingira kujiandaa, nilikuwa tayari nishajiandaa. Sasa yeye hakujiandaa vizuri. Umeona? Sasa nilivyozama hivi akakaa, uzalendo kamshinda bwana, akaniachia. Kuniachia sasa yeye akaibuka hivi juu. Kuibuka mimi sasa nilivyoibuka sasa nika nimeibuka mbali naye kidogo, ni kwa sababu sikutaka kuibuka maeneo yale yale, nikatoka kidogo nikaibuka mbali naye kidogo. Nikamsogelea, nilimpiga bonge la kibao, huwezi amini. Bonge la kibao, nikamwambia tulia, unaleta mapepe utakufa hapa. Umeona? Yaani mimi nimekufuata wewe nije kukuokoa, alafu wewe unakuja unanirukia ni shingoni. Umeona? Wewe unategemea nini? Umeona? Muda wote sasa nimemkamata maeneo ya kwa hapa hivi, yani kwenye kwa hapa hivi nikawa nimemuinua hivi, ndio namwambia mambo kama hayo hapo. Nikamwambia tulia, ukileta mapepe unakufa. Umeona? Mimi ukileta mapepe mimi nakuacha, kwa sababu mimi ukileta mapepe tutakuja kuuana bure. Umeona? Siwezi kukuokoa kipindi na mapepe. Umeona? Wewe tulia. Umeona? Ah, blaza, blaza nisaidie blaza. Nikamwambia sikiliza, mimi nimekufuata wewe. Yaani kwamba mimi nimetoka zangu kule nimekufuata wewe. Hakuna mtu ambaye alikufuata, watu wote kwa kuangalia uje. Mimi ndio nimekufuata. Sasa mimi kwa sababu nimekufuata wewe, na maana mimi ni yangu mimi nikusaidie. Wewe tulia, acha mapepe. Unaleta mapepe ya nini? Tulia. Umeona? Ndio akatulia sasa pale. Kutulia, umeona, nikamwambia nishike bega. Ah, mimi siwezi kukushika bega, mimi siwezi. Naweza ukaniponyoka sijui ni huyu mjomba vipi mbona ananichanganya? Itafanyaje hapa kweli? Nikamwambia sasa sikiliza, cha msingi wewe tulia sasa. Kweli akatulia. Nikamkamata kwenye kwapa hivi, nikamuinua, nikaanza kumsogeza sasa mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Ananiuliza vipi blaza, tutafika kweli? Blaza mimi na watoto, blaza na watoto wawili nyumbani wanategemea na mke. Nikamwambia blaza wewe tulia, yani wewe usalama wako wewe tulia, yani usilete mapepe. Tunaondoka vizuri, tukileta mapepe bwana hapa mimi naweza nikakuacha. Umeona? Lakini wewe kama ukitulia hapa sisi tunaondoka baridi tu. Kweli mwanangu nikamkamata mdogo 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 mdogo. Kufika nchi kavu mwanangu anakanyaga chini. Hajaamini. Kwanza alisujudu hapo hapo. Blaza mimi siamini kama nimetoka blaza, siamini. Blaza asante bwana. Nikamwambia sikiliza, wewe mshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo katukutanisha mimi na wewe. Umeona eh? Hayo mambo mengine hayo tumwachie Mungu.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.